Nifu kaka. Na ndio maana naomba escort ya polisi ndugu zangu, naenda kukabwa mimi mtaani huko. Na unaiona hii jezi nyeusi hii?
Unakuja nyeusi sasa.
Sasa unaiona hii jezi nyeusi hii? Kama kuna mwanamke alikuwa anakusumbua mtaani, kila ukimtongoza hataki, kila ukimtongoza hataki.
Vaa jezi
Leo tinga. Mwenye ana jamani baby, nilikuwa nakutania. Lazima akubali. Eh kaka, eh kaka.
Jezi nyeusi hiyo.
Eh, nyeusi hiyo. Alafu
Na kama hii, na kama wako alikuwa anakusumbua vile vile hiyo nyeusi.
ya, hii nyeusi. Yaani hii hata kama mama mkwe alikuwa anakusumbua sumbua hakutaki. Anakwambia si umezeka, si umefanyaje, wewe mvalie nyeusi. Ukiona pale baba mkwe karibu. Unaweza kushangaa hata mama mkwe akakupenda kala kuku na mayai yake. Eh kaka, la hiyo. Wewe golden Danifu rafiki yangu, ndio maana ninaomba escort.
Hiyo ya njano.
Unaiona hii hapa hii? Hii hapa hii kwa taarifa nilizokuwa nazo. Kuna jamaa alitaka kuoa kwetu Majoe kule. Lakini Yanga baada ya kuzindua ile saa 5 akamwambia bwana usiletee mahali ya hela, lete jezi. Eh, hii hapa eh. Kaka kaka. Baba golden Danifu hivi unajua maana yaani hii jezi unaona hii haina haja kupeleka pesa, haina haja kubeba ng'ombe.
Kwa mtu anapeleka mahali ya jezi hiyo.
Yaani wewe peleka jezi kaka, mali tosha hii kaka.
Unamchukua mchumba kwa 45,000.
Nimekwambia unasema?
Unamchukua mchumba kwa 45,000.
Kaka 45, yani mimi nashangaa yani viongozi wa Yanga natupenda ujue. Hii jezi nilikuwa naongea na jamaa mmoja anaitwa Ice Cube. Unamjua Ice Cube wewe? Unamjua Ice Cube? Yule jamaa anaitwa Ice Cube yupo Marekani, kwa nimeongea naye anakuambia hii jezi kwa kwao kule milioni 2. Lakini mimi nashangaa Yanga anatuuzia 45. Bei chei kaka. Yaani mtoto Mudi mwenyewe anatamani kuvaa yale anatonia rangi tu kaka. Yaani ile mitoto ile. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, tushazindua jezi za Golden Danifu, yani jezi peke yake tushamfunga tayari. Kashakula kichapo. Yaani sio tukienda pale kimshangaa boy ile Tembo. Wakishangaa jezi za Golden Danifu, ah kaka wanakula vyuma tu kaka. Mechi ya 16 na kaka nikabidhi kombe la Golden Danifu kwa Mkapa. Mechi imeshaisha hii kaka.
Watakubali kufunga mara tano.
Kwani tulivyomdufua mara tano mfululizo alikuwa hataki pale. Tulivyokutana kwenye mechi ya mwisho ile ya kwenye ligi kuu nilikuwa namzidi point gani? Nilikuwa namzidi point moja. Kama angekuwa bora siku ile angepata ushindi pale angenifunga, lakini mwisho wa siku kala kichapo pale mtoto muda anatoka analia pale. Sasa waandishi wa habari mimi nawatuma, kuna kazi mimi nawatuma. Jamani niwatume au niwaje?
Tuagize usitutume.
Mimi najua nyinyi siku mbili hizi mtaonana na yule muongeaji ambaye alafu nyinyi mnamkoseaga ame ame. Mwojini asubuhi kabla hajanywa mkangafu, nyinyi mnamwoji jioni kashakunywa rubisa. Sasa yule nitakuwa mmoji mchana au asubuhi. Sasa mimi nawaagiza.
Tumwoji nini?
Kwenye mechi ya mwisho hii ya juzi juzi kwenye ligi kuu, kisingizio alichokileta anasema alizuiliwa kufanya mazoezi. Sasa hivi nimesha organize na TFF pale. Nimwambia tunaomba funguo tuwapelekee ili muda wowote atakapojisikia atakafanya mazoezi. Kwa hiyo naombeni mwambie kabisa.
Kwenye tarehe 16.
Kwenye hilo tarehe 16 maana wanasingiziaga oh tumezuiliwa kufanya mazoezi kwenye mechi ya 20.
Mnawapa na funguo.
Kwa hiyo sasa mimi nimeshaongea na bodi ya ligi na TFF pale. Nimwambia watupe funguo tuwapelekee watoto wa Modi. Kwa kwanza leo wakiamua wafanye mazoezi mpaka hiyo tarehe 16, tarehe 15 ili 16. Free, yani free pesa enda kajiachia. Yani mimi kwanza mimi sitaji hata maandalizi kwa timu ile mbovu ile. Ah kaka. Mimi naenda na juhudi. Kwanza watoto wa Mudi ni mwembe wa uani kaka, mwembe wa uani mwenyewe unajua ukitoka unatikisa tu maembe kama yote chini.
Si wa kwako?
Ile pombe ya ngomani najidibulia tu mle kaka. Kaka, hamna pombe, hamna timu mle.
Una timu wewe, umesikia booster lao?
Kaka, busu wewe umewaona wapi kaka? Wewe umeona wapi kwanza? Sasa hivi hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook watoto wa Mudi waone wako na ni Misri kule. Wako Misri kutangia mimi labda ukitaka kuona watoto wa Mudi kule Misri kule, ingia kwenye mtandao wa www.misri.com. Hapo utaona watoto wa Mudi.
Misri wanafanya nini sasa?
Misri kule wanaogelea chama cha kuogelea, wanaogelea kwenye madimbwi kule. Hoja muona nani mpanzo na ule zoa zoa wanaogelea kwenye madimbwi kule. Sasa nikasema umeenda Misri wamesafiri kilomita kadhaa kwenye ndege na sio wamepanda kimbinyiko wale. Wameenda na ndege mna uhakika wamepanda ndege wale. Hawajaenda na kimbinyiko kweli wale. Ndege. Sasa sikilizeni. Wala watoto wa Mudi nyinyi kama ameenda na ndege kweli. Wasubirieni siku ya kurudi, wasubirieni kwa pale Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko. Mnaweza kukuta narudi na kimbinyiko pale. Hawana hela kaka. Kwa sababu angalia mimi nimekuwa nimeshambulia yule shoga yake naye kila anakula kichapo Rwanda kule. Shoga yake yule mfunga madishi na anachezea kichapo Rwanda kule. Haya. Yaani wale pipa na mfuniko shamba la bwana mmoja yule. Ni bange wapi angalau anapokula kichapo kule anawaambia wadu wanadufua Rwanda kule. Hatari. Sasa wale wote wale mimi ndo nataka. Alafu sasa yani bodi ya ligi jamani mimi nawalaumu kitu kimoja ujue. Mimi nitaka nikutane na ile funga madishi. Maana ile funga madishi nilikuwa na mnalo mimi lile.
Ulidufue.
Nilidufue kwa sababu yule nani yule Ibenge yule. Ni wa kisasi naye alinifungaga kwenye nini? Kwenye ligi ya mabingwa kama mnakumbuka kwa Mkapa pale. Alinifunga mechi ya kwanza kanifunga mechi ya pili. Sasa lile nilikuwa na mnalo. No.